Niseme tu kwamba nimesikitishwa sana na kasi ya ujenzi wa hiki chuo cha mafunzo ya ufundi stadi cha hapa cha VETA ambacho kilianza tangu mwezi wa 8 mpaka sasa miezi 5 kamili imepita tangu ujenzi uanze, lakini kama mnavyoona, yani asilimia kubwa ndio kwanza bado wako katika hatua za misingi, na kwa mujibu wa mkataba imebaki miezi 6.5 ujenzi kukamilika. Kwa hiyo katika akili ya kawaida labda kama wataleta muujiza. Ukiangalia saiti nyingi hapa niliposimama kuna fundi yoyote, ukiangalia kule hakuna fundi yoyote. Yani ni kwamba kama vile hii kampuni ambayo imepewa haina uwezo wa kufanya kazi. Na mimi niseme kwamba mkurugenzi, nitakusubmit kwa TAKUKURU wafanye uchunguzi, huyu mtu alipataje kazi? Kwa sababu huyu mtu alipewa kazi na Wizara ya Elimu. Alipewa kazi na Wizara ya Elimu ya kujenga chuo cha walimu Ndala, na alitakiwa aanze hiyo kazi Januari 2018, akawa hakwenda site mpaka mwezi wa 3 alipoenda kutembelea wa naibu waziri wangu wa elimu Mheshimiwa Ole Nasha, akampa ultimatum kwamba ndani ya wiki 2 uwe umeanza kazi ya ujenzi. Kwa hiyo akaingia site mwezi wa 3 kwa ultimatum ya naibu waziri, lakini mimi nilienda kutembelea mwezi wa 9 nikakuta bado ndio kwanza yuko kwenye hatua ya kuchimba misingi, na mpaka sasa hivi kwa taarifa za leo amefanya kazi kule Ndala ambayo alikuwa ameanza tarehe 1, alitakiwa aanze tarehe 27 mwezi wa kwanza 2018 kule Ndala, lakini mpaka sasa ameshafanya asilimia 13. Ninavyofahamu mimi, unapokuwa unatoa zabuni lazima kabla ya kumpa mtu kazi ufanye due diligence. Huyu mzabuni anafanya kazi na Wizara ya Elimu ambayo VETA iko chini ya Wizara ya Elimu. Kule Wizara ya Elimu mpaka mwezi wa 8 mlipokuwa mnampa kazi tayari alikuwa ameshaonyesha mwelekeo wa kushindwa ile kazi, hamna kitu chochote ambacho amefanya. Kwa hiyo sasa mimi nataka hii upatikanaji mpaka huyu akapewa kazi TAKUKURU achunguze. Lakini hata huyu consultant ambaye amepewa kufanya kazi hii, kwanza nimesikitika sana. Consultant anajua kwamba anakuja kukagua kazi, huu ni mradi wa wizara, alafu amepotea tu, ameingia mtini, hayupo na hakuna maelezo yote kwamba yuko wapi. Yaani inaonekana huu ni ubabaishaji. Haiwezekani waziri ambaye ndio mradi unajengwa alitakiwa aje aeleze vizuri anavyosimamia ili hata siku nyingine nishawishike kumpa kazi nyingine. Lakini unapoona consultant ameingia mitini baada ya kusikia waziri anakuja hapa, ina maana hili jambo limegubikwa, hata upatikanaji wa hawa watu inaelekea kuna viashiria vya rushwa, kwa sababu haiwezekani wizara moja mna mtu ambaye mmekaa naye kuingia site kwa ultimatum, alafu na hiyo ilikuwa ni Januari, ameingia site kwa ultimatum, alafu mwezi wa 8 wa mwaka huo huo, sio kwamba hata mmesahau, anapewa kazi nyingine. Hapa lazima kuna jambo. Na niwaonye watu wa manunuzi wa Wizara ya Elimu, kumekuwa na mtindo watu ambao hawana uwezo. Yaani ukiangalia kazi ambazo ujenzi unafanyika, watu ni wale wale wasio na uwezo. Mimi siwezi kujali kama mtu ni yule yule lakini ana uwezo. Lakini sasa watu ni wale wale, kila siku ukienda site, yani mimi nimekuwa ni waziri wa kwenda kugombana site badala ya kwenda kuangalia majengo yangu ili niende na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa mpango wa maendeleo ambao ukiangalia katika mpango wa maendeleo mimi nimepewa jukumu kubwa. Wizara yangu inatakiwa iongeze idadi ya vijana ambao wanachukua mafunzo ya ufundi stadi.